Naitwa Zefania Neligwa, kamishna msaidizi wa Jeshi la Magereza, mkuu wa Gereza Kuu Isanga Dodoma. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kwa siku ya leo ametukutanisha na wenzetu kutoka Jeshi la Uhamiaji makao makuu na ofisi ya mkoa. Kwa niaba ya afande mkuu wa Jeshi la Magereza nchini, Afande CGP Jeremia Katungu, kwa niaba ya mkuu wa magereza wa mkoa wa Dodoma, Afande ACP George Wambura, kwa niaba ya maafisa na askari wa Gereza Kuu la Isanga Dodoma, na kwa niaba ya wanafunzi wetu ambao ni wafungwa na mahabusu, nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu ambao wamekuja kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Uhamiaji nchini, Afande Dr. Anna Makakala. Wameleta zawadi kwa wahitaji ambao ni wafungwa na mahabusu wa gereza hili. Naomba wamfikishie salamu pia shukrani zetu kwa zawadi hizi. Wao wamesema ni kidogo, lakini hakuna kidogo, ni kikubwa sana kwa sababu wametoa kwenye mifuko yao, na mimi nasema Mungu awazidishie hata mara mbili au hata zaidi kwa hiki ambacho wamekifanya. Ushirikiano wa hivi vyombo uendelee kudumu. Wakuu wetu wa vyombo wana ushirikiano mzuri, lakini hii inatufundisha kwamba hata sisi wa huku chini tuendelee kuwa na ushirikiano kadiri Mungu atakavyoendelea kutuwezesha. Asanteni sana kwa zawadi hizi, ninahakikishia kwamba zimepokelewa na zitatumika ipasavyo kwa ajili ya matumizi ya wahitaji wetu ambao ni wafungwa na mahabusu, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Uhamiaji Fane Kapinga, natokea ofisi ya uhamiaji makao makuu Dodoma. Kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, tumekuja kuwatembelea wafungwa wa gereza la Isanga, kuwasilisha baadhi ya vitu ambavyo vinatumika kwa wafungwa kama tulivyoagizwa na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji. Tumekuja wawakilishi 21 ili kuja kuwatembelea, maana ni wenzetu hawa wafungwa, wapo huku kwa sababu tofauti tofauti, lakini pia wanapaswa kutembelewa na kuweza kusaidiwa kwa kitu chochote. Tunajua wana mahitaji mengi, lakini kwa kiasi tulichojaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndicho tulichowaletea. Tunaomba kiweze kupokelewa ili waweze kuwasilishiwa, kuwasaidia japo hata kwa siku chache, na Mungu aweze kutusaidia.